Wanawake wachungaji na wake wachungaji, tafadhali karibu hapa. Wakati Neema anasoma historia fupi ya marehemu Irene. Irene alikuwa anafanya kazi na Utegi Enterprises International
Enzi za uhai wake, Dada Irene alifanikiwa kupata ajira katika kampuni ya Saoligo Holdings Limited kama afisa mtunzaji kumbukumbu hadi umauti ulipomfika.
Company. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Bishop Dr. Elizabeth Kilili wa huduma ya Spirit Word Ministry. Ni founder wa grupu letu la Mwanamke wa Nguvu Kiongozi. Grupu letu ni la mama wachungaji, wake za wachungaji na wachungaji wenyewe. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na Bishop Rose Mgeta ni mmoja wa mama wa nguvu kiongozi mwenzetu. Kwa hiyo nasi tumeona tuungane naye pamoja, kwa sababu ni mama mpole, mama anayejitoa sana, mama wa upendo, mama wa huruma. Tunajifunza mengi sana kwake. Na niliona mbele yangu hapa ni mama yetu mlezi ambaye nitamkabidhi maiki hii ili aweze kuzungumza, kwa sababu ni mama ambaye analilea hili grupu kwa mapenzi makubwa sana. Sasa kwa heshima na taazima, ninatamani nimkabidhi hii lambilambi, lakini ana neno pia la kusema. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tuitike kwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Zaidi ya yote, mimi ni mama mchungaji, naitwa Rahel Mwasota, mke wa Bishop Mwasota yuko pale. Nimefurahi sana kwa ajili ya Rose Mgeta ambaye tunamfahamu tangu ameokoka akiwa kanisani, na hata pia tumekuwa naye kwenye group la mama wachungaji na wachungaji wanawake. Tumekuwa tukikaa tu mama wachungaji na wachungaji wanawake, tukaona hii hapana. Lakini tukikuta mama mwenzetu amepatwa na jambo ambalo silo, hebu wanawake wachungaji na wanawake wachungaji wazunguke ili mambo yaende vizuri. Ndio maana tuko hapa. Mama wachungaji wasimame pale walipo. Kila mama mchungaji kutoka TAG, kutoka wapi, kutoka Roma, ni sijui makanisa yote, ni makanisa yote ya mama wachungaji, tunakusanyika kwa pamoja, tunatiana moyo vizuri kabisa. Moravian wapi, tuko pamoja kabisa kuifanya kazi ya Mungu. Mkae tafadhali. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na mama wachungaji wengine wako hapa ambao wanataka kukaa pamoja na tukae pamoja tutiane joto, basi usisite kutuona ili tuje tukumbatiane. Nimesimama hapa si kwa ujasiri sana kwa sababu watoto nawafahamu tangia wakiwa nasari. Kwa hiyo naelewa nini kinaendelea na ninajua Mungu wa Mama Mgeta na Mzee Mgeta wa Mlima wa Moto anawasha moto mahali hapa. Anawasha moto mahali hapa. Moto unaotembea hapa sio wa kawaida, ni moto uliohakikiwa. Haleluya. Asanteni sana, Mungu awabariki.